Wametutembelea hapa Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben, hapa ndio kwetu. Asante pole. So ile kitu sisi tulikuwa tumetarajia, mimi nilishangaa sana. Unakuja unapata ni vitu zenye zilitendeka jana, ni vitu zingine zilikuwa zinaumiza watu. Wamebomolewa manyumba, watu wamepoteza macertificate, watu vibanda zimebebwa, yani vitu zimefanyika, vitu za uchungu sana, mpaka sisi tunajiuliza tunaishi nchi gani? Tumekuwa wakoloni katika taifa letu, ama sisi tumetengwa, ama sisi si wa Kenya? Maana vitu yenye inafanyika, unapata ile escalate imeletwa inabomoa manyumba, yani ukiangalia hivi ni machozi inatiririka tu. Ukiangalia mpaka hata mtoto pale, ndio huyo mtoto hata pale amekuja amekufa hapo hivyo. Tunajiuliza ni nini inaendelea, ni nini inaendelea? Kwa sababu sisi kama wanamkuru wa kwa Reuben tumekaa hapa kwa muda, hapa ni kwetu, tumezaliwa hapa na hapa ndipo unaona, lakini tunatendewa tu kiunyama. Yani kitu hata tuambiwi, kitu inakuja tu ati affordable house. Sisi tunauliza tuko nchi gani? Hii ni swali tunajiuliza kama Wakenya, tunajiuliza hivyo. Na mi nataka niseme hivi, hizi vitu ambayo tunatendewa, ukiangalia kuna hizi manyumba zinajiita asijui affordable house. Hizi nyumba zenye zinajengwa, mbona watu wa hapa hivi wasiende wawekwe kwa hizo nyumba kama wanabomoa hizi? Hizo nyumba zinajengewa mende, hizo nyumba zinajengewa kuishi panya, hizo nyumba si zinajengewa wanadamu, na wanadamu ndio sisi wa hapa Mukuru kwa Reuben. Hiyo kitu tunasema saa hii lazima sauti yetu isikike na lazima waweze kutupatia haki yetu. Hatutaishi maisha ya uslavery. Tuko kwa taifa letu, lakini tunakaa viuslavery. Hii ni mambo ingine mbaya sana, na tumekataa hizi vitu, na tunasema kama wanamkuru kwa Reuben tunaongea sauti moja, na tutasema na hatutachoka, na sisi hatutaki kuzungushwa hapa na kule. Mimi ile kitu nasema sahi kama mwanamkuru kwa Reuben, Baba Raila amekuwa huko, amekuja ameongea, lakini hata Sifuna alikuwa hapo, Kalonzo amekuwa hapo, lakini washatoka hivi. Kwani Baba Raila, Ruto amekuweka kwa mfuko, ndo kwa maana amedharau hata sauti yako. Unatoka na tunaona kitrakta tu kimekuja kimeanza kubomoa. Kwani amedharau sauti yako? Ama vile umeenda umeshikana na yeye ni nini? Mkenya atasaidika aje? Wakati ulikuwa umejitenganisha na Ruto, ungeongea kitu Ruto angeogopa. Lakini kwa sasa saa hii umeshikana na Ruto, hata Ruto ukiongea, hata sauti ya Sifuna hataki kusikia, hata sauti ya Kalonzo hataki kusikia, hata sauti yako hataki kusikia. Ni nani atatetea Wakenya? Ni nani atakuwa kilio cha Wakenya? Ni nani ataongea kwa niaba ya Wakenya? Hiyo ndio kitu sisi tunasema. Maana kama Ruto amewadharau hata nyinyi wanaazimio, amewadharau, hataki kuwasikiza, anafanya vitu vile yeye mwenyewe anataka. Tuko tunaenda wapi? Tutakuwa wageni wa nani? Tutakimbilia nani mwenye atakuja kutusaidia? Tutaishi kwa kilio, tutaishi kwa machozi, tutaishi kwa vifungo, tutaishi tukitembea tukijiwazia watoto wetu watakuwa aje, generation yenye inakuja itakuwa aje. Tumechoka na tumefika mwisho. Tunasema lazima sasa hii tutashikana kama
Hebu pause kiasi.